Ya karne ya 19, matibabu ya ugonjwa wa kifafa yalihusishwa kwa pakubwa na mambo ya kiroho na imani ya mambo yasiyo ya kawaida. Na japokuwa maendeleo ya teknolojia kwenye sekta ya afya yamewezesha wataalamu kuelewa ugonjwa huu, bado ugonjwa huu unahusishwa na mapepo na jamii tofauti ulimwenguni. Ugonjwa wa kifafa unaelezewa kama tatizo kwenye ubongo ambapo mfumo wa ubongo unaotoa umeme au mawasiliano hukosa kufanya kazi inavyostahili na hivyo kusababisha mshtuko wa moyo au seizures.
Epilepsy ama kifafa, it's a disorder of the brain cells whereby the normal activity of the brain cells is affected, causing ama resulting to a seizure. Wakati mtu anapatwa na ile seizure, ukipatwa nayo na kukuwe na probability ya kupatwa na ingine na ingine, hizo zote tunaziclassify kwa epilepsy.
Chanzo cha ugonjwa huu kwa mara nyingi huenda kisifahamike, lakini matatizo wakati wa kuzaliwa, ajali inayosababisha maumivu kwenye ubongo, ulevi na sia na maumbile ni baadhi ya mambo yanayoweza kusababisha kifafa.
Mtoto akizaliwa, kuna ile normal activity ya kuzaa, mtoto anapita anakuja. Kukikuwa na shida kama obstructed labor, ule mtoto atafinyika, akili yake ikose kupata hewa inatosha, ama ile akili iumie kwa ile process ya kuzaliwa. Ile akili yake itakuwa na damage, na ile damage inaweza predispose huyu mtoto kukuwa na kifafa kwa maisha yake because ya damage ya akizaliwa. Kwa watoto wadogo tuko na hii ugonjwa ya akili ama ya the brain, meningitis, ambayo it's a very common disease. Meningitis ikikosa kutibiwa vizuri ama kwa wakati, itafanya kukuwe na permanent damage kwa akili ambayo later in life inaweza predispose this person kupata ile epilepsy. Kuna magonjwa ya kawaida inapata wazee wenye wako na pressure kama stroke ama stroke kwa jina ya kawaida, ambayo ukipata stroke unapata bleed kwa kichwa yako, ambayo ile damage inafanyika pale inaweza predispose huyu mtu kupata these seizures ama epilepsy. Wengine ni ulevi. Mlevi ama kutumia dawa za kulevya kwa wakati mrefu, wakati ule huyu mtu anakosa ama anafanya abrupt withdrawal, anakuwa predisposed kupata seizures kama zile. Kwa kawaida kuna wengine wako na genetic syndromes ambayo hiyo tunafuatilia kuangalia kwa familia. Hii familia imekuwa na mtu mwingine amekuwa na epilepsy at a time. Kama iko hivi, hata zile vipimo za kawaida tunafanya kuangalia the cause of epilepsy zitakuwa sawa, lakini ukifanya genetic analysis you will come and realize there is a issue to the genetic.
Ugonjwa huu unaweza kutambulika kwa daktari kuchukua historia ya dalili zinazomkabili mgonjwa. Kuna kipimo kinachoweza kupima jinsi ubongo unatoa taarifa za umeme almaarufu EEG na kutambua kifafa. Hata hivyo, mgonjwa hupimwa vipimo tofauti ili kubaini chanzo cha ugonjwa.
One ni history, ile kuuliza mtu maswali, nini ilifanyika before upatwe na hii kitu, ulisikia aje? Kitu ya pili ni physical examination. Unaangalia ule mgonjwa kwa mwili yake ako aje. Kama huyu mtu amekuwa akianguka akipata zile seizures, kuumia, sababu wale watu kama wamekuwa with long time they will have injuries in their body. How are the patterns of these injuries? Sababu wale kama wako na epilepsy hawajisikii most of the time, wanajiumiza sana, wanakuwa na vidonda juu ya kujiumiza na kurukaruka. The other thing utafanya ni imaging. Sometimes imaging kama MRI, kama EEG, kuangalia vile akili iko. Kama kuna injury ilifanyika utaiona pale. Kama kuna abnormal activity kama kwa EEG itakuonyesha there is poor communication ama kuna abrupt activity in the brain cells.
Ugonjwa huu wa kifafa huponi kwa kabisa, na hivyo ni muhimu kufuatilia utaratibu wa matibabu kwa karibu ili kuzuia athari zaidi.
We usually have the rule of starting dawa ile ya chini zaidi because kuna classes za dawa. Unaanza na ile ya chini na dose ile ya chini zaidi kulingana na ule mtu. Zile dawa because they still have their side effects, unapanda pole pole. Ukimpoa kiwango ile kidogo, bado ile hujamanage zile seizures, unapanda kidogo, unapanda kidogo hadi unafika mwisho wa ile dawa, mahali ile kiwango ya mwisho unafaa kufika.
Unaenda ile kiwango ya pili, ile dawa ingine unaendelea nayo. Unapanda hadi wakati utapata ule mtu amekuwa na long period of seizure free ni period. Ikifika pale una monitor huyu mtu, na akifika up to tunasema a minimum of around 2 years, unaanza kupunguza ile dawa pole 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 pole. Huyu mtu akikosa kupata ile seizure again, hata saa ingine una withdraw dawa yote and then anakuwa on follow up asije akakuwa na ile kifafa tena.
Iwapo unaishi na mgonjwa wa kifafa na amepatwa na degedege, usilazimishe kuzuia mizunguko yake, lakini hakikisha mgonjwa hayuko kwenye mazingira yanayoweza kumuumiza.
Mtu akiwa na seizure, wacha iishe. Most of the time itachukua tu muda mfupi alafu itaisha. Kwa hivyo kile cha maana ni kutuliza ule mtu, kumzuia asiumie, lakini si kumkaza, usimshikilie kwa nguvu. Wacha ile iende tu simultaneously iishe. Baada ya kuisha, na sasa ni vizuri sasa unachukua ile nafasi ya kupeleka ule mtu hospitali ama kwa kliniki karibu na wewe.
Japo matatizo ya ugonjwa wa kifafa yanaweza kutisha, usaidizi kutoka kwa jamii na haswa walio karibu na mgonjwa vinaweza kusaidia pakubwa katika kuimarisha afya ya mgonjwa na kumsaidia kuendelea kuishi maisha ya kawaida. Faith Ndeto, Undugu na Afya.